Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
مرحوما واجعل تفرقنا تفرقا من بعده معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika sehemu ya mwanzo ya sura An-Nazi'at, haithu yuqsimu Allahu tabaraka wa ta'ala bin-nazi'ati gharqan wan-nashitati nashta, hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa. Anapoapa Mwenyezi Mungu huwa anaonyesha kuwa ni jambo zito, ni jambo kubwa, kwani yeye kwa waumini hana haja ya kuapa katika alisemalo. Wanamuelewa waumini kwamba yeye ni mkweli, lakini anaposisitiza ukweli wake kwa kuapa, basi huwa ni jambo zito mno. Wannazi'ati gharqa, na apa kwa malaika wanaozichuna roho za watu waovu kwa nguvu, kwa kishindo kikubwa. Wannashitati nashta, na naapa kwa malaika wanaozitoa roho za watu wema kwa taratibu na kwa upole na kuwabembeleza na kuwapa matumaini. Hapa ndipo ambapo tumekuwa tukiishi, na katika kuishi kwenye kiapo cha Mwenyezi Mungu hichi tukawahi kuzungumzia juu ya muovu aliyewahi kujiita Malik al-Mulk, mfalme wa wafalme, cheo ambacho anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake hicho kuitwa, yani Shah in Shah, kwa maana hiyo kifursi Malik al-Mulk. Na tukazungumza katika darasa iliyomalizika juu ya muovu mwingine aliyokuwa akiitwa Mustafa Kamal Ataturk, aliyewahi kubadilisha kwanza adhana isisomwe kwa lugha ya Kiarabu, na hatimaye akavunjilia mbali mpaka misikiti na akaharamisha kabisa hiyo adhana na kuhalalisha mirathi ya mwanamke na mwanamume iwe sawa, na kuhalalisha mwanamke wa Kiislamu kuwa anaweza kuolewa na mwanamume asiokuwa Muislamu na mengine mengi. Kule kunako kiapo cha Mwenyezi Mungu wanaziati gharqa, asili ya kutaja habari za watu waovu, mu'min anatakiwa apate mazingatio, patakuwa na hali gani wakati wa kutolewa roho za watu kama hawa walioishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na wakafanya uovu kama huo. Wakati ule Mwenyezi Mungu anapoapa na apa kwa malaika wanaozichuna roho za watu waovu kwa nguvu, patakuwa na hali gani watu kama hao? Ili mu'min awaidhike, inabidi kupata simulizi Za watu kama hao. Si hawa tu, katika dunia imejaa mifano mingi ya watu waovu, au hatuimalizi mifano hiyo kuitaja, lakini tunataja ile baadhi yake ambayo ni mashuhuri sana, ni maarufu mno. Pia katika miaka ya 60 mwishoni mwishoni, kabla ya kufikia mwaka wa 70, katika nchi ya Misri vile vile kulizuka fitna kubwa, wakateswa kullu man qala la ilaha illa Allah, kila aliyokuwa akiitakidi kwa kusema hakuna mola afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Kulifunguliwa majela mengi sana na vitanzi vingi sana vya kunyongewa roho za waumini, ikamwagika damu ya Waislamu nyingi mno. Lakini katika tokeo kubwa zaidi lisiyoweza kusahaulika katika tarehe ya ulimwengu ni pale alipoingizwa gerezani Al-Sheikh Al-Audun, Sheikh mmoja akiitwa Audun, alladhi zada sinnuhu ala 80, ambaye umri wake ulikuwa umevuka miaka 80, mtu mzima sana. Dakhala sijni, aliingia gerezani katika jela iliyokuwa ikiitwa as-sijnu al-harbi. Waqala awwalu wasifahu al-awwal, msafihi wa mwanzo aliyekuwa amekabidhiwa gereza hizo wakati huo wa miaka 60 Misri, aliyekuwa akiitwa Shamsu Badran. Alipoingizwa Sheikh Al-Auduni gerezani, si kwa kosa la kuvunja nyumba ya mtu, kwamba kamnyang'anya mtu mkewe au kamuibia au kafanya dhulma yote, ni kwa sababu ya kuthibitisha ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja, na kulinda sheria za Kiislamu na kulinda haki na miiko ya Uislamu. Basi huyu Shamsu Badran akasema kumwambia ahadi Zabania, mmoja katika watesaji wa gereza hizo, akamwambia khudh hadha alkalba, lichukua jibwa hili. Yani Sheikh Audun anamwita jibwa, lichukua jibwa hili, wadaahu maa kalbin, ukaliweke pamoja na jibwa jenziwe. Huyu wa mwanzo ni mwanadamu, mwanachuoni, mchaji wa Mungu, anamwita jibwa, na jibwa la pili ni jibwa hasa. Khudh hadha alkalba, lichukue jibwa hili, wadaahu maa kalbin jaiin, ukaliweke pamoja na jibwa lenye njaa kali. Liwekwe jibwa siku tatu alijala kitu, halafu atumbukizwe huyu pamoja na mbwa huyo wawili peke yao, fi zanzanatin, katika chumba kiitwacho sel. Wakana al-Audun min al-arifina billahi, na huyu Sheikh Audun alikuwa ni miongoni mwa wenye kumtambua Mwenyezi Mungu vizuri. Almufassirina likitabillahi, alikuwa ni miongoni mwa wenye kufasiri kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kana ustadhan fi kulliyati usuluddin, alikuwa ni mwalimu katika kulia ya usuluddin bil Azhar Sharif, katika chuo kitukufu cha Al-Azhar wakati huo. Wawudia Sheikh Alwaqur, akawekwa shekhe huyu mtulivu, mpole, mtu mzima sana, mchaji wa Mungu sana, ma'al kalbi, pamoja na jibwa aljai, lenye njaa kali mno, almuftaris, jibwa lililofundishwa namna ya kukamata, majibwa ya kipolisi, majibwa ya kubwa makubwa mno yaliyofundishwa namna ya kukamata wahalifu. Wa baada saatin, na baada ya kupita saa chache, Qala aljalladu lizabania, likasema lile jitu jeuri kumwambia mmoja katika walinzi wa gereza ile, akamwambia hebu undhuru madha faala alkalba, madha faala alkalbu bilkalbi, hebu tizama ndani lile jibwa la polisi limefanya nini pamoja na jibwa lile la kibinadamu. Fanadhara zabaniyatu min thaqbi zinzana, yule mlinzi katika gereza ile, askari yule akachungulia katika mwanya, maana alikuwa anaogopa kufungua mlango kwa ghafla, majibu yale huwa hayaaminiki, si muda kumgeukia hata askari vile vile, hususan linapowekwa na njaa muda siku tatu. Fanadhara azabaniyatu, akachungulia mlinzi min thaqbi zinzana, katika mwanya wa chumba cha sel. Walinzi wale walipochungulia, fawajadu ajaban, wakaikuta ajabu ndani mle ndani. Fawajadu ajaban wawajadu shaykha sajidan, kwani walimkuta yule Sheikh Audun amesujudu yuhai, walkalbu bijanibihi yahrusuhu, na yule mbwa yuko ubavuni kwake anamlinda, ametulia tuli, hafanyi kitu. Na mwanachuoni yumo ndani ya sel na jibwa peke yake amesujudu, yuko kwenye sijida ndefu kabisa, anamsabihi Mwenyezi Mungu, na jibwa la kipolisi limekaa linamlinda. Lam yamsashu bisuin, jibwa lile halikumgusa kwa uovu wowote. Kana Umaru yakulu, Sayyidina Umar alikuwa akisema, lau atharat baghlatun fil iraqi, laiti kama atajikwaa nyumbu katika nchi ya Iraki, la saalani Llahu anha, mimi ninaogopa Mwenyezi Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, lima lam tuslih laha tariq, kwa nini hukumtengenezea njia huyu nyumbu akapita kwa vizuri kwenye ardhi, mbona amejikwaa? Wakati Umar yuko Madina anasema akijikwaa nyumbu, si binadamu, nyumbu aina ya ngamia ambayo hawaliwi huwa wanapandwa tu, akijikwaa nyumbu Iraki, mimi siku katika kumuona, naogopa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataniuliza, lima lam tuslih laha tariqa, kwa nini hukumtengenezea njia yake safi nyumbu yule? Ya Umar. Huyo ni nani? Ni nyumbu. Sayyidina Umar anaogopa ataulizwa. Na huku shaikhun arifun billahi, mwanachuoni anomtambua Mwenyezi Mungu, mufassiri wa Qur'ani, anatumbukizwa katika seli pamoja na jibwa ili limrarue rarue. Lakini atakayo Mungu ndiyo huwa mbwa hakuthubutu kufanya kitu. Wa akhiran qala Shamsu Badran, na mwisho wake yule mkuu wa magereza alipoyaona mambo yale ya ajabu akatoa amri nyingine, akhriju alkalba min dakhili zinzana, litoweni jibwa hili la kipolisi ndani ya sel hii, hatta la yusabu alkalbu binazlati bardin, ili isikae muda mrefu ndani, kuna unyevu wa baridi ndani mle umetiwa makusudi majimaji kwa ajili ya kutesa binadamu. Binadamu akiingizwa mle huwa anabakishwa uchi kabisa bila ya kipande cha nguo hata kimoja, na kuna maji yanafika mpaka kiunoni au shingoni, analala nayo, akiamka nayo maji yale kucha kuchwa. Alipoona yule mbwa kumfanya kitu, yule mwanachuoni akawaambia askari, mtoweni mbwa wetu asije akafikwa na unyevu wa baridi. Walam yakhfi ala shaykh alharim, hakuogopea kitu juu ya mwanadamu sheikh, mtu mzima mkongwe kabisa, yeye hana lolote isipokuwa mbwa wao asidhuike na unyevu wa baridi. Mtu mzima hakumwogopea kitu, mtu mzima ambaye kad ishtaala ra'suhu shayban, kichwa chake chote kimekwisha waka mvi, wa wahana al'azmu, na mifupa yake imekwisha kuchakaa, wa balagha min alkibari itiya, na amefikia katika ukubwa wa ukongwe.
Unaweza ukajiuliza kwenye kiapo cha Mwenyezi Mungu cha wanaziati gharqa, watesaji hawa wakati wa kutoka roho, maana sasa hawapo, wameshatolewa roho, zimebaki simulizi. Walikuwa na hali gani wakati malaika wamepelekwa kwenda kuzitoa roho za watu hawa? Anasema akhrijul kalba, mtoeni mbwa ili asidhuriwe na unyevu au umande wa baridi. Ndio mshairi ameweka kipande kidogo cha abiyati akasema, maajabu ya dunia yalivyo, tamutu lasadu fil ghabati juan, anafika kufa simba katika kichaka kwa njaa. Walahmu dhani yurma lilkilabi, na nyama ya kondoo inarembewa kupewa majibwa. Na simba mkali mno anakufa na njaa kichakani, upata asipate riziki yake akafa na njaa kichakani. Na nyama ya kondoo inarembewa kupewa majibwa wa kipolisi wale wanalishwa. Si hayo, wadhu jahlin yanamu ala haririn, na mwenye ujinga duniani analala juu ya vitambaa vya hariri na mahmil. Wadhu ilmin yanamu ala turabi, na mwenye ilmu, tena ilmu yenyewe iwe ni ilmu ya dini, yule daktari mkuu wa kutibu roho za waumini kuzipeleka salama usalimini kwa Mwenyezi Mungu, yeye ataachwa analala kwenye mchanga, anagaragara, hali yake duni kabisa, walimwengu hawashughuliki naye. Lakini mwenye ujinga basi utaona analala juu ya hariri. Usistaajabu kuutiwa gerezani mcha Mungu na kuwekewa jibwa ndani yake ili limdhuru, na mbwa kuonekana atadhurika, atolewe haraka, kwa sababu umande wa baridi utamdhuru. Lakini mwanadamu mcha Mungu, mufasiri wa Qur'ani, yeye si lolote si chochote, atadhuruna. Aina alana alshaykh alaudun, mmepata habari katika tarehe ya dunia, hususan tarehe ya wanavyuoni wa Kiislamu. Huyu Sheikh Audun aliotiliwa jibwa ndani ya gereza kwenye chumba cha seli, jibwa lisiweze kumdhuru na likamlinda akiwa amesujudu. Mmewahi kupata habari yuko wapi hivi sasa huyu Audun? Innahu yanamu alana fi maqabiri lbaqii. Sheikh Audun ni huyu hakuguswa na mbwa, bali amekufa kwa kifo chake cha kawaida, kifo chake cha muda kutimia, na hivi sasa amelala katika makaburi ya masahaba Madina, kwenye pahala paitwapo Bakia, ndipo alipolala pale ma ashabi Rasulillah, amelala pamoja na masahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yalikuwaje mpaka akafika kulala pale? Kharaja min as-sijni, hatimaye akatoka gerezani yule sheikh. Wa dhahaba ila Saudia, na akasafiri akaenda zake Saudia. Wama anna ilma almalik, elimu ya mfalme wa Saudia wakati ule, alimtambua huyu mtu cheo chake. Fayasilu rahimahu llahu biqudumi shaykhi, akenda mwenyewe kumpokea shekhe huyu, hata stakbalahu fi lmatari, akenda akampokea kwenye kiwanja cha ndege cha Jida. Wa dhahaba bihi ila albaiti lharam, akenda naye mpaka Baiti lharamu Makka. Wa ajlasahu, akamweka katika himaya yake, litafsiri lqurani, kwa ajili ya kufasiri Qurani pale Makkah almukarrama. Wa kataba shaykhu wasiyatan wa qala fiha, akaandika Shekhe Audun wasia mmoja mkubwa kabisa muhimu mno, akasema ndani ya wasia huo kwa njia ya mashairi, akasema: Ilahi, Mola wangu, najina min kulli karbin, tuokoe sisi Waislamu na kila aina ya msukosuko. Bihadi lmustafa khairu ljamii, kwa uongozi wa yule mteule ambaye ni mbora wa walimwengu wote. Wahabli fi madinatihi qararan, na nakuomba Mwenyezi Mungu unipe mimi katika mji wake wa Madina, unipe mimi kituo. Wa rizqan, Na unipe riziki zenye wasaa. Thumma dafina bilbaqii, kisha ninakuomba Mwenyezi Mungu mimi nizikwe pale Baqii. Akaandika kwenye karatasi yake wasia huo, akawakabidhi wafalme. Wanafadha almaliku alwasiyata, akatekeleza mfalme wa Saudia wasia ule, na alipokufa wadufina al-Audun hunaka, akazikwa Audun huko kiwanja cha Baqii pamoja na masahaba wa Mtume. Basi hawa watu watatu tumewazungumza, yule aliyekuwa akijiita Malik al-Mulk Shah en Shah, na tukamtaja Mustafa Kamal Ataturk, na tukamtaja huyu Shamsu Badrin aliyekuwa akitesa roho za Waislamu vibaya sana pale Misri katika miaka ya 60 mpaka alipokufa Jamal Abdel Nasser katika mwaka 70. Kidogo yalipungua pungua mateso, ingawa yaliendelea tena, lakini kidogo kwa pale yakakatika. Lakini kipindi cha uhai wake bwana huyo, roho za Waislamu hazina idadi zilizoteketea. Basi ayuha al-ikhwatu al-a'izza, wa hakadha shayyana janazatu shah, kama vile tulivyokuwa tukizungumza katika darasa yetu ile ya mazishi ya yule Shah, ndivyo tulivyolishindikiza jeneza lake namna ile. Na tukiondoka kwa watu watatu hawa, ili tuipatie faida darasa hii ya kiapo cha Mwenyezi Mungu katika naziati gharqa na nashitati nashta, vile vile an baadhi salaf, tunapokea kutoka kwa baadhi ya watu wa zamani. Mmoja katika watu wa zamani nyuma huko, annahu ata ukhtan lahu matat, alikwenda mazikoni kwa dada yake aliyekufa. Maana pale katika kutolewa roho kwenye kiapo cha Mwenyezi Mungu, annaziati gharqan wanashitati nashta, pale ndiyo mwanzo wa safari ndefu ndefu mno, haina mpaka wake, haina mwisho. Kuanzia pale mwanadamu anasafiri, anakwenda sana, na maisha yake yatakuwa katika bahari pevu. Amekwenda mazikoni bwana huyu, maziko ya dada yake. Alipokuwa ndani ya kaburi analaza maiti ya dada yake, fasaqata kaisun minhu, ukamwanguka mfuko wa pochi huyu kaka mtu wakati anazika maiti ya dada yake. Fihi malun, ndani yake mle kwenye pochi mna mali nyingi. Fi qabriha, umemdondoka ndani ya kaburi la dada yake. Falam yashur, wakati ule hakujua kama pochi imemdondoka. Na sio yeye tu, falam yashur bihi ahad, hakuna yoyote ambaye kaiona. Hatta insarafa an qabriha, mpaka alipoondoka kaburini pale baada ya mazishi, anajipapasa pochi ile hana. Na wakati wote alikuwa nayo mpaka anaingia kaburini anayo, ana hakika. Thumma dhakarahu, akakumbuka kwamba lazima imemtoka ndani ya kaburi nilipokuwa nikizika. Farajaa ila qabriha, akarejea kwenye kaburi la dada yake. Fanabashahu, akafukua kaburi la dada yake. Baadama nsarafa nnasu, baada ya kuondoka watu wote. Lakini kabla ya kufukua sana, baada ya kutoa mchanga kidogo juu juu tu, fawajada alqabra yash'ulu alaiha narun, akaliona kaburi linatoka moto mwingi sana ndani. Baada ya kuondoa mchanga wa juu juu kidogo tu, ndani kuna moto, moto unawaka ripuripu. Farada turaba alaiha, mbio mbio akaurejesha ule mchanga haraka haraka kufukia kaburi, hakuendeki tena chini, akasamehe pochi. Farada turaba alaiha warajaa ila ummihi bakiyan, akaurejesha ule mchanga kaburini na upesi sana, akarejea kwa mama yake huku analia sana, hazinan, na ana huzuni nyingi sana, maana ile ni ishara mbaya, inaonyesha kwamba aliyelala pale anaadhibiwa. Faqala ya ummahu, kufika kwa mama yake akamwambia, ewe mama, Akhbirini an ukhti, mama, itabidi unipe habari ya dada yangu. Wama kanat ta'malu, nini alikuwa anafanya dada yangu katika uhai wake? Qalat, mama mtu akajibu kwa kumuuliza, wama sualuka anha, imekuwaje wewe suala lako kuulizia habari hiyo, kwani kuna nini? Qala, yule kaka mtu akajibu, ya ummi, ewe mama, raaitu qabraha yashtailu alaiha narun, nimeliona kaburi lake dada yangu linawaka moto, kwa sababu mimi imenidondoka pochi yangu nikaona nifukue fukue. Na kisheria ya Uislamu, ikiwa kumesahaulika kitu kaburini, kitu kile kina thamani cha kuwanufaisha walio hai katika mirathi. Dhahabu kwa mfano, kafa nayo maiti kazikwa nayo, wakija kukumbuka watu, basi sheria inaruhusu kufukuliwa kaburi, ikachukuliwa mali ile ili wapate kunufaika nayo walio hai, maana yeye maiti hana manufaa nayo ile, bali itakwenda kumuadhibu tu. Ni vyema kufukuliwa na kutolewa kitu kile. Basi anasema kwamba mimi nikateremka nikafukua kaburi ili nitoe pesa zangu na thamani yangu na thamani ya mali iliyokuwemo mle, lakini wakati nilipofukua kaburi, raaitu qabraha yastailu alaiha narun, nimeliona kaburi lake linawaka moto, mama, sikufichi. Qala, mwenye kusimulia kisa hichi anasema fabakat, na mama mtu naye akaanza kulia, akalia sana mama mtu, lakini waqalat ya waladi, hatimaye akamjibu mwanawe kiume akamwambia, mwanangu we, siri hii ilikuwa niizuie mwenyewe, nimwachie ndugu yako na Mungu wake, lakini kwa kuwa umeona hayo, itabidi na mimi nikujibu kwa manufaa yetu na walimwengu wengine. Kanat ukhtuka, alikuwa dada yako, tatahawanu bisalati, anadharau swala, anapuuza swala, watuakhiruha an waktiha, na anachelewesha swala kutokana na wakati wake, anaswali atakavyo yeye, atakaa wakati wa magharibi isha, ataleta dhuhuri, la asiri, alfajiri, nini, anafanya vile. Mimi ninamwambia siku nyingi awache mtindo ule, hakuuacha mpaka kafa nao. Basi kama umeuona moto unawaka kaburini mwake, basi hii mimi ndiyo habari ninayojua kwa dada yako. Fahadha halu man yuakhiru salata. Hapa ndo unapata kipimo, ndugu Muislamu. Ikiwa hii ni hali ya mtu ambaye anaswali lakini anachelewesha swala, anadharau kuswali kwenyewe, anatupatupa, anarembea rembea, haweki khushui. Fahadha halu man yuakhiru salata, hii ni hali ya mtu mwenye kuchelewesha swala an waktiha, kutokana na wakati wake. Fakaifa halu man la yusalli, vipi itakuwa hali ya yule asiyeswali kabisa pale alipokula yamini Mwenyezi Mungu, wanaziati gharqa, na apa kwa malaika wanaozitoa roho za watu wabaya kwa nguvu. Watu wabaya ni kina nani? Sio makafiri peke yao, sio watu waliokataa kuwepo kwa Mungu peke yao, hata Waislamu ambao wameacha kuswali au wanaswali atakavyo yeye. Atakaa wakati wa magharibi isha, ataleta dhuhuri, la asiri, alfajiri, nini, anafanya vile. Kwa hivyo ni pahala pa kumwomba Mwenyezi Mungu an yuinana, atusaidie sisi ala almuhafadhati alaiha, kufanya ibada hii ya sala kwa wakati wake, aipate taufiki ya Mwenyezi Mungu, amuwafikie, ampokelee. Kwa hivyo ni pahala pa kumwomba Mwenyezi Mungu an yuinana, atusaidie sisi ala almuhafadhati alaiha, juu ya kuhifadhi hiyo swala, fi awqatiha, tuziswali ndani ya wakati wake. Na anayeombwa ni mwenye sifa ya kuombwa, innahu jawadun karim, hakika yeye ni mwenye mapenzi makubwa kwa waja wake na ni mwenye ukarimu mkubwa mno. Taalau ayuha alikhwatu alaizza, tena kabisa na tusogee karibu, nara baadha mashahidi yaum alqiyama, Tuzidi kushuhudia mashahada haya ambayo yanaelekeza safari yake hii mpaka siku ya Kiyama. Hapa katika sura Naziati Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na kule katika sura nyingine Sura Kiyama Mwenyezi Mungu anasema kalla, hapana, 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 hebu na wazingatie binadamu kule wendako. Idha balaghati tarahi, wakati roho itakapofika katika mishipa yake ya mwisho iliyoko juu ya kifua. Wakila, na pakasema kuulizana malaika, malaika wanaulizana wao kwa wao, man raqin, ni nani atakayepaa nayo roho hii ya mtu huyu? Ikiwa mtu mwema, malaika wanagombania roho ya mtu mwema yule, kila mmoja atakapata heshima ya kuchukua roho ile kwenda mbinguni. Na akiwa mtu muovu, malaika wale wanashindania vile vile kuikataa, kila mmoja hataki, kwa sababu ni uvundo unanuka vibaya mno. Au tafsiri nyingine, waqila man raqin, patasemwa na wale walio hai waliomzunguka ule mgonjwa, ni nani specialisti wake wa kuweza kumtibu maradhi haya? Tafsiri zote mbili hizi hapa maakuli. Imma itakuwa ni malaika wanaulizana ni nani atakayepaa nayo roho hii, au walio hai wanaulizana nani mganga wake huyu, tumtafute nani sasa hivi, ndo anatoka sasa hivi huyu. Idha balaghati taraqi, wakati roho ikifika katika mishipa yake ya mwisho, mifupa ya kifuani. Idha balaghati nafsu taraqi, wakati nafsi itakapofika kwenye taraki, yani idha ma akhadhat ruhu, itakapokuwa roho tantazi'u shay'an fa shay'an, inatoka sehemu baada ya sehemu, min akhmasi alqadami, kutoka kwenye mwanya uwazi wa mvungu wa nyayo. Unaanzia pale mtu kuanza kuona uchungu wake roho kitoka, anaanza kuona kwenye nyayo miguu, na anaanza mgonjwa mpelelezeni, anaanza kuwa baridi miguuni, huku sehemu ya juu bado moto moto, kule chini ndiko inakoanza kuchunwa. Basi mwenye kutoka roho anaanza kuupata uchungu wake kwenye nyayo, anahisi kitu kinamwakia moto, anahisi mambo magumu sana kwenye miguu kule, akiwa mtu mbaya. Hata balaghati taraqi, mpaka inafika kwenye taraki. Wataraki, na hii taraki hiya a'la idhami sadri, ni sehemu ya juu ya mifupa ya kifua. Wallahu jalla fi ulahu aqsama, na huku upande wa pili Mwenyezi Mungu ndo akaapa bimalaikati lmauti, kuwaapia malaika wa mauti, allati tantazi'u ruha, ambao wadhifa wao ni kuzing'oa roho, intizaan, kwa kuzing'oa kwenye kule kung'oa kwenyewe kwa nguvu. Faqala wannazi'ati gharqan wannashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Maana ya naziati gharqan ay uqsimu bilmalaikati, na apa kuwapia malaika allati tunzi'u ruha, ambao wanazing'oa roho, gharqan, kwa nguvu, ay taghriqu fi naz'iha, yani wanazama katika kule kuzing'oa kwenyewe, fatunzi'uha, basi wanaziendea chini, wanazitoa kwenye mwanzo, kwenye mzizi uliko. Fatunzi'uha min akhmasi alqadami, wanazing'oa kutokea kwenye mwanya wa nyayo za miguu, kwenye mvungu wa nyayo, ila a'la idhami sadri, mpaka katika sehemu ya juu ya mifupa ya kifua. Kwa upande wa pili, wanashitati nashta, ay allati tukhriju ruha, na naapa kwa malaika wengine ambao hutoa roho ikhrajan, kwa kuzitoa taratibu, watufsiluha an lmaddati, na wanazitenganisha na kiwiliwili pole pole kabisa. Wasabihati sabha, na naapa kwa malaika ambao ay An tukhrijuha, baada ya kuzitoa roho hizo, tasbahu biha, wanaogelea nazo, ila khaliqiha, kuzipeleka kwa muumbaji wake, jalla fi ulahu. Wasabiqati sabqa, ay innaha tatasabaq, malaika wanashindana ala tanfidhi amri lwahidi, juu ya kutekeleza amri ya yule mmoja aliye peke yake mwenye kulazimisha mambo yote. Si kama watakuwa wakisita sita labda wakimwonea huruma. Hapana, wanatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kushindania. Ikiwa ni mtu mbaya, wanashindana malaika watamuadhibu kiasi mpaka mmoja aonekane kama kafanya kazi vizuri mno. Ndio fasabiqat sabqa, na hapa kwa wale wenye kushindania utekelezaji amri za Mola wao, ala tanfidh amri alwahid dayani. Wa indama tasilu ruhu ila alhulqum, na wakati roho inapofika kwenye hulqum, yushrifu ala ikhrajiha malakul mauti, hapo sasa ndo anachukua dhamana ya wadhifa wa kuimaliza kuing'oa kwenye mwili yule mwenyewe malakul mauti. Ama sehemu ya mwanzo mwanzo wanafanya malaika wengine wadogo wadogo, lakini ikifika katika hulqum, hapo tena anaingia malakul mauti mwenyewe katika wadhifa wake. Yatawalla malakul mautu, anatawalia malaika wa mauti, ikhrajiha, kuitoa roho hiyo, baadama tasilu ila alhulqum, baada ya kufika roho katika mitulinga, wa ila a'la idami sadri, na wakati inapofika katika sehemu ya juu ya mfupa wa kifua. Wa maulana jalla fi ulahu, na mola wetu mtukufu, yashrahu lana hadha almawqif, anachambua kwa ajili yetu kisimamo hichi, sharhan, uchambuzi ambao ma ba'dahu sharhun, hakuna tena uchambuzi mwingine unaotakiwa zaidi baada ya uchambuzi huo, kwa uwazi kabisa. Wala yafukuhu tafsilun, wala hakuna tena upambanuzi wowote utakaoweza kutolewa ili mtu akafahamu zaidi. Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum, basi kwa nini roho inapofika katika hulqum, mifupa juu ya kifua, nataka kumalizia kutoka tu. Wa antum, na nyinyi mlio hai, hina idhin, wakati ule, tanduruna, mnaangalia yale yanayo endelea nayo mgonjwa wenu. Madaktari wako pale mzunguka mgonjwa, mwenye maji mkononi, mwenye nini, mwenye nini, watu wote pale, wengine wanaanza kulia kwa kuwa tamaa ya kuja juu mgonjwa haipo tena, kauli yake ishakuwa haipatikani, zimebaki pumzi tu, kwa kuwa kiumbe bado yu hai. Mwenyezi Mungu anahoji, falaula, kwa nini basi, idha balaghatil hulqum, wakati roho zinapofika kwenye hulqum, wa antum hinaidhin tandurun, na nyinyi wakati huo mnaangalia. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tumeshakuwa karibu zaidi kwa huyo mtu kuliko nyinyi. Walakin la tubsiruna, lakini nyinyi hamtuoni. Akurubia Mwenyezi Mungu kwa amri yake aliyowapa malaika, amekurubia mwenyewe inakuwa maana yake wale malaika wanatekeleza amri za Mola wao tena kwa kushindania utekelezaji wake. Mwenyezi Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi wakati ule tumemkurubia zaidi huyo mtu kuliko nyinyi. Walakin la tubsiruna, lakini hamtuoni. Akiuliza Mwenyezi Mungu limanil mulku lyauma, ni kweli kabisa suala hiyo nzito mno. Ufalme ni wa nani leo? Bila shaka lillahi alwahid alqahar. Ufalme siku hiyo ni wa Mwenyezi Mungu peke yake, mteza nguvu, na sio siku ya kiyama tu, hata pale mtu anapotoka roho ufalme ni wake yeye. Maana viumbe hawawezi kumfanya chochote yule mtu, wabakia mzaa macho tu basi, wanasubiri saa ifike. Na hata madaktari wengine wanakwambia waziwazi, tayarisha mazishi kwa ajili ya mtu wako, hali imeshakuwa mbaya na wameshashindwa madaktari wote. Sasa anangojewa mfalme mwenyewe atapohukumu kuizuia pumzi isitikisike tena.
Walidhalika fa inna al-insana wa huwa ala firashi al-mauti, na kwa ajili hiyo hakika ya mwanadamu anapokuwa katika tandiko la mauti, yataaradhu lifitnatin, hutokezeshwa kwenye mtihani wa mwisho, hujaribiwa katika namna ya mwisho ya kujaribiwa, final exam. Akifanikiwa pale hukadiria kwamba yeye min alfaizina. Ule wakati wa sakarati mauti panapita mitihani migumu pale. Yataaradhu lifitnatin min fitani iblis, humtokezea pale mitihani katika mitihani ya Iblis. Yaatihi ibilisu, humjia pale mtu Ibilisi. Fayaqulu, akamwambia, maana anakuwa na hali ngumu mwanadamu, hali ya sakarati mauti ni ngumu. Ikiwa mtume wa Mungu anasema Allahumma hawwin alayya sakarati lmauti, e Mwenyezi Mungu nifanyie takhfifu, nidhalilishie, nipunguzie sakarati lmauti. Mtume wa Mungu khairu khalqi llahi anasema hivyo, basi ina maana pale pahala panakuwa na hali ngumu kiasi fulani. Anachukua advantage Ibilisi kwa hali ngumu ile, kwamba anatamaa pale ya kupata wafuasi pale pale. Kama alikosa wafuasi, kama mtu alimkosa Ibilisi tokea uhai wake, kakazana sana, anatamaa kwamba atampata pale. Yataaradu Ibilisi fayaqulu, anatokeza pale Ibilisi kwa mgonjwa anayekata roho, humwambia ya hadha, ewe wewe fulani, unatabika bure wewe, jambo lako kidogo tu hapo ukilifanya, basi mambo haya yote haya yatakuondokea. Hii shida unayoipata sakarati mauti ni ndogo sana hii, kama utakubali kutekeleza jambo moja tu. Na wakati ule kama mtu hana taufiki ya Mwenyezi Mungu, imani yake kama itakuwa si ya kweli alipokuwa duniani, ni katika pahala panapomtihani mgumu sana kwa hakika. Cheti mtu athibiti katika mambo ya ibada kweli kweli, hasa anapomwabudu Mwenyezi Mungu aabudu kwa ikhlas kweli kweli, hasa kwa sababu saa hii ni saa ngumu. Anamwambia ya hadha mut yahudiyan au nasraniyan, ewe kubali kufa katika dini ya Kiyahudi au kubali kufa katika dini ya Kinaswara. Dini mbili hizi ndio sahihi peke yake, yote atakuondokea na kuchukulia dhamana kwamba utapata takhfifu ya sakati mauti yako hiyo. Fa inna abaka, kwani hakika baba yako wewe, mata yahudiyan, amekufa akiwa ni Myahudi au nasrania au nasara, fadakhala aljanna, na hivi ninavyokwambia ameshaingia peponi. Tahadhari, sasa hivi hapa naonaga dunia, kama hukufa katika mila hii ya Kiyahudi na Kinasara, makazi yako yatakuwa mabaya. Walidhalika kana sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yad'u Allah biduai alquran, na kutokana na saa hii ngumu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu mara kwa mara alikuwa akiomba dua aliyofundishwa ndani ya Qur'ani awe anaiomba sana. Mtume akiomba dua gani hiyo? Rabbana, Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizipotoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kusha kutuongoza. La tuzigh qulubana baada idh hadaitana wa hab lana, na utupe sisi min ladunka, kutoka kwako wewe, rahmatan, utupe rehma, innaka antal wahhab, hakika wewe ndiye mpaji. Pale dakika ya mwisho roho kuna kupotoshwa pale pale, baada ya kuwa zimeongolewa mwanzo, akawa mtu Muislamu anafanya ibada, pale dakika ya mwisho pale huja mtu akaingia hatarini pale pale. Mtume wa Mungu alikuwa mara kwa mara akiomba dua hii. Wa indama hadarat alwafatu Ahmad ibn Hanbali, na wakati alipomhudhuria mauti imamu mmoja katika maimamu wa Kisunni, mwanafunzi wa Imamu Shafi'i Ahmad ibn Hanbali radhiyallahu anhu, rahimahumullah, Mwenyezi Mungu warehemu wote. Wanama ala firashi lmauti, akawa amelala katika tandiko lake la mauti. Kana ibnuhu Abdullah, basi alikuwa mwanawe Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, yulaqinuhu la ilaha illa Allah, Akimfundisha kutamka la ilaha illa Allah kwa mujibu amri ya Mtume. Mtume kasema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni, wafundisheni kutamka wale wagonjwa wenu wanaokata roho waondoke duniani tamko la mwisho la ilaha illa Allah. Fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, basi kwa sababu yule ambaye itakuwa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Basi mtoto mtu Abdallah bin Ahmad bin Hanbali alikuwa anamfundisha baba yake pale amsikie kwamba katamka la ilaha illa Allah. Fakana al-imamu, lakini imamu alikuwa idha sami'aha, wakati anaposikia tamko hilo anaambiwa na mwanawe, yakulu, alikuwa akisema maneno ambayo yalikuwa akionekana ni ya ajabu kwa yule mwanawe. Kila akimwambia la ilaha illa Allah husema yeye baba mtu hujibu katika sakati mauti, la wa bu'da, hapana, na ile mbali kabisa. Mtoto mtu pale anapata kazi ngumu sana kufikiria nini imekuwa sasa. Dakika za mwisho baba yangu namwambia aseme la ilaha illallah, anamwambia la wa bu'da, hapana, na iwe mbali kabisa. Falamma afaka min sakarati lmauti, alipozindukana baba mtu katika ile sakarati lmauti, maana alikuwa anazimia, hana fahamu vizuri. Qala lahu Abdullah, alipopata kidogo hujambo, mwanawe akamuuliza, ya abatahu, ewe baba, madha kunta takulu, hebu baba niambie ulikuwa ukisema nini wewe, mbona ukinitisha sana? Ulikuwa unasema nini? Wa ana ulaqinuka shahada, na wakati mimi nilipokuwa nikikufundisha kutamka shahada, kuntu kullama qultu laka, nilikuwa mimi kila ninapokwambia wewe la ilaha illa Allah, raddadta alayya, ulikuwa unanirejeshea maneno la wa bu'da. Qala Ahmad ibn Hanbali, Ahmad ibn Hanbal sasa katulizana, akili imekuja barabara kichwani, akamjibu mwanawe akamwambia, lam akun arudda alaika, sikuwa mimi nikikurejeshea wewe kukujibu anta, wa innama kuntu aruddu ala shaitani, nilikuwa mimi nikimrejeshea jawabu shetani kumjibu. Kuntu aruddu ala shaitani alladhi, nilikuwa nikimrejeshea shetani ambaye atani, amenijia mimi sasa hivi, waqala li, na amenambia mut ala dini lyahudiya, ati nife mimi katika dini ya Kiyahudi. Ndiyo maana mimi fakuntu aqulu lahu, nilikuwa nikimjibu la, hapana, wa bu'da, iwe mbali kabisa mimi kufa Myahudi. Qala Allahu taala, hapa Mwenyezi Mungu amethibitisha, ala, tambueni, inna awliya Allahi, hakika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu katika wakati ule, lakini kama walikuwa na vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wala hum yahzanuna, na wala hatahuzunika. Alladhina amanu, hawa ni wale waliokuwa wameamini, wakanu yattaqun, na wakawa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Lahumul bushra fil hayati dunya, wao wana bishara njema katika maisha yao ya kidunia, wa fil akhirah, na akhira vile vile. La tabdila likalimati llahi, hakuna kubadilika kwa Mwenyezi Mungu maneno yake.
Falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin, yani idha staghnaytum biquwwatikum, itapokuwa nyinyi mmetosheka na nguvu zenu. Falaula, kwa nini basi, in kuntum ghaira madinina, ikiwa nyinyi hamumhitaji Mwenyezi Mungu. In kuntum idha staghnaytum biquwwatikum, mtapokuwa mmetosheka na nguvu zenu, anillahi, kwamba Mwenyezi Mungu hamna haja naye, farjiuha, basi kama ni kweli, basi rejesheni roho ya mwenzenu, ila albadani, kwenye kiwiliwili, na Mwenyezi Mungu anaitoa katika njia nyinyi hamwezi kuiona wala hamjui roho kitu gani. Mtu anakutokeni namuona hivi hivi anakufa.
Farji'uha ila albadani maratan ukhra, basi rejesheni roho ile kwenye kiwiliwili mara nyingine. Hal yastatiu ahadu, je, yupo yoyote awezaye an yurjia ruha, kuirejesha roho? La yastatiu ahadun. Hapa Qur'ani ndo pana ukweli kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu yupo, yeye ndo mwenye nguvu peke yake. Hakuna nguvu yoyote ya kisayansi wala nguvu ya kidola inayoweza kurejesha roho ya mtu ambaye anakata roho pale. Na Mwenyezi Mungu anasema in kuntum ghaira madinina, kama nyinyi kweli hamumtegemei Mwenyezi Mungu, hamna haja naye, irejesheni, tarjiuna in kuntum sadiqin. Kalla idha balaghat taraqi, basi naam, wakati roho inapofika katika mifupa ya kifuani juu, waqila man raqin, na pakasemwa na malaika, nani atakayepanda nayo mbinguni roho hii? Wadhanna annahu alfiraqu, na mwenyewe mgonjwa anahakikisha kwamba sasa hivi ndiyo anaaga dunia. Pale watu walioko pembezoni mwake wanazungumza maneno, katafute mganga, kafanywaje, mfanyaje, yeye mwenyewe sasa hivi yuko mbali kabisa, anahakikisha anaoyaona kwamba sasa huku ni kukuaga dunia kwenyewe. Nilikuwa nikisikia siku nyingi ikizungumzwa habari hii, sasa ninajionea mwenyewe kwa macho yangu, huku ndo kuaga dunia. Wadhanna, anahakikisha annahu alfiraqu, kwamba kule alikokuwa nako sasa ni katika kuaga dunia. Alima almayitu, amekwisha tambua maiti, anna hadhihi saatu, ya kwamba saa hii hiya saatu alfiraqi, ndiyo saa ya kuaga dunia. Waqalat almalaikatu ba'dhuhum li ba'dhin, na malaika watasemezana baadhi yao kwa baadhi ya wengine, man alladhi, nani yule ambaye yarqa bihadhihi ruh, atakwenda nayo mbinguni roho hii, ila Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Waltafati saqu bisaqi, na zitakuwa zinapinduka kurasa baada ya kurasa katika yale aliyoyafanya mtu tokea abale, tokea azaliwe, atakuwa anajiona, wengine watu pale hawayaoni, anaona peke yake. Zinafunguliwa kurasa mbalimbali, television inaonyeshwa wapi anaingia, nini anafanya, kajifungia milango na madirisha, anafanya nini, anaiba, anasema uongo, yote atakuwa anayaona kabisa pale pale. Indama kufina ibnu Adam, na wakati anaelekea katika safari yake hii mwanadamu anapokuwa anakafiniwa sanda. Wa indama wudia ala hashabati alhadbaa, na wakati atapokuwa anawekwa katika ule ubao uliokuwa hauna staili yoyote ya kufurahisha, kitanda ambacho mtu kama atakuwa hai aambiwe fanya zoezi ya kupita kwenye jeneza, atapata tabu kuingia ndani, lakini wakati yeye ni maiti atapokezana kwa urahisi kabisa mkindani. Lakini atapokuwa yu hai, yataka awe na mazoezi acrobatic, aweze kupenya kwenye tusi ile, aweze kuingia mle, si rahisi kabisa. Bas nada bi'ala sautihi, wakati ule maiti huwa anapiga kelele kwa sauti ya nguvu, lakini walio hai hawamsikii, na wangelimsikia wangezimia walioko ardhini wote. Atakuwa anasema ila rabbika yauma idhin almasaku, ili wapate kusikia walioko duniani, lakini wapi hawasikii. Jamani nye, kwa Mola wako sasa hivi mimi ndo ninapelekwa, ninachungwa. Ila rabbika yauma idhin almasaku. Inna ruha, hakika ya roho, turafrifu ala na'shi almayyiti, itakuwa kama namna ya kupeperuka peperuka ndani ya jeneza la maiti. Watunadi, na itakuwa inapiga makelele namna kwa namna. Watakulu, mara iseme ya ahli ya abnai, enyi watu wangu, enyi wanangu, la taghurannakum dunya, isije ikakudanganyeni dunia na nyinyi vile vile. Lakini watoto na wake hawasikii wakati ule nini kinasema, na pengine hao watoto na hao watu wake yule maiti ndo kwanza wakati ule wameshughulika na kuyafanya mambo ambayo hayakuja katika Uislamu. Pengine wanagawa na juzuu za Qur'an wasome khitma pale wakati ule kabla maiti ya kwenda kusaliwa, na pengine kinawajia nini wakifanye, Wanasoma maulidi ya Barazanji. Wapi mashairi ya Barazanji na kumfaa maiti? Ingekuwa inamfaa ingemfaa Qur'ani kwanza. Pengine pale wanatoa vilio na maombolezo, mwenzao anawaambia ya ahli ya abnai la taghurannakumul hayatu dunya, enyi watu wangu, enyi wanangu, isije ikakudanganyeni dunia na nyinyi vile vile. Faqad jama'tu almala, mwenzenu nimeikusanya mali, min alharami walhalali, katika njia za haramu na njia za halali. Wataraktuhu lakum, na nimeiwacha mali hiyo kwenu nyinyi, tastamtiuna bihi, mnastarehe nayo, na mimi wasausalu anhu wahdi yauma alqiyama, na ninakwenda kuulizwa peke yangu peke yangu siku ya Kiyama. Hiyo mali sinayo, mnaitumia nyinyi na wala sijui mnafanyia nini huko. Ya ahli, enyi watu wangu, la taghurannakum dunya, isije ikakudanganyeni dunia kama ilivyotudanganya sisi. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq, kwa Mola wako siku hiyo ndiyo unapopelekwa unapochungwa. Lamma hadarat alwafatu Umar ibn Abd al-Aziz, wakati alipomfika mauti Umar ibn Abd al-Aziz radiyallahu anhu, wa dhahaba ba'dhu al-ashabi liyauduhu, na wakenda baadhi ya watu kwenda kumkagua. Wakana Umaru, na alikuwa huyo Umar qad taraka min al-auladi 15, ameacha duniani watoto 15 wa kiume. 15 waladan jalasu ma'ahu, walikuwa wakati ule wamekaa naye pamoja mzee wao ambaye anakata roho, alikuwa ni Amiri al-Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz. Wa huwa yualiju sakarati al-maut, alikuwa anaugua ugonjwa wa kuondoka duniani. Faqalu lahu, basi wale waliokuja kumkagua wakamwambia, ya Amira al-Mu'minina, ewe kiongozi wa waumini, madha tarakta li auladika, nini umeacha kwa ajili ya wanao bwana? Famadha qala lahum, nini aliyojibu Umar? Qala lahum Amirul Mu'minin, alisema kuwajibu wao Amirul Mu'minin kalimatan wahida, neno moja tu. Qala, akawaambia, taraktu lahum taqwa Allahi, nimewaachia ucha Mungu hawa watoto, sina wasiwasi. Taraktu lahum taqwa Allahi, nimewaachia ucha Mungu. Wa kaifa, watu wamestaajabu, ala, vipi bwana, ucha Mungu anaachiwa mtu na utamsaidia nini? Qala, akaendelea kusema, in kanu salihina, ikiwa watakuwa ni waja wema, fallahu yatawalla salihina, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutawalia watu wema, Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa watu wema. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Mwenyezi Mungu ni kipenzi wa waumini, daima atawatoa kutoka katika viza kuwatia katika mwangaza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yatawalla salihin. Lakini wa in kanu ghaira dhalika, na wakiwa katika njia iliyokuwa si wema, falan atruka lahum malan, sitowaachia mali bwana. Watu wenyewe washakuwa si wema, ninawajua, siwaachii mali, mali ambayo kama nitawaachilia, yastainuna bihi ala maasiyati llahi rabbil alamin, itawasaidia zaidi kuwapeleka katika kumwasi Mwenyezi Mungu zaidi. Niwaachie mali kwa nini? Taraktu lahum taqwa llahi, mimi kitu nilichowaachia wanangu ni ucha Mungu. Ucha Mungu ninajua kwamba nimewaachia mali kubwa zaidi kuliko kama nitawaachia kitu kingine. Ndio mshairi akasema, walastu ara saadata jam'u malin, mimi sikuona kwamba ni wema kukusanya chungu ya mali. Walakinna attuqa huwa saidu, lakini ucha Mungu ndio wema wenyewe peke yake. Wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhran, na ucha Mungu ndio zawadi iliyo bora kabisa mtu kuweka akiba. Wa inda Allahi lil atqa mazidu, na mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wacha Mungu kuna ziada.